Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu, ndugu wana CCM, makada na viongozi wote mlioko ndani ya ukumbi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana nieleze chimbuko na msingi wa sisi kukutana hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba mwezi wa 5 tarehe 28 uliweka jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya chama chetu pale Dodoma. Na utakumbuka mamia ya wana CCM waliandika ujumbe na barua kutaka washirikishwe katika ujenzi wa makao makuu ya chama chao, na waliomba waanze michango kwa njia za SMS, kwa njia za M-Pesa, kwa njia ya Tigo Pesa na kwa njia zingine zote ili waweze kuchangia. Na sisi tulikufikishia maombi hayo, tulikufikishia barua hizo, ukazitazama, lakini ukasema si vizuri tunakaribia kwenye uchaguzi tukafanya fundraising au harambee ya kuchangia ujenzi wa makao makuu peke yake. Ni vizuri tusubiri ili badala ya kufanya fundraising mbili ndani ya miezi mitatu tufanye fundraising moja ambayo itabeba shughuli ya uchaguzi, lakini vile vile itabeba shughuli zingine za kuendeleza chama chetu pamoja na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako ndiyo yaliyowasilishwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ikajadili na ikakubaliana kwamba ni kweli wana CCM wana haki ya kushirikishwa katika ujenzi wa chama chao, lakini pia wana haki ya kushiriki kikamilifu katika kutafuta rasilimali za kufanikisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni uamuzi wa kamati kuu tufanye shughuli hii baada ya kupokea maelezo yako yaliyoonyesha umuhimu wa shughuli ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi, ndugu makada, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi mlioko ndani ya ukumbi huu, leo tuko hapa sisi tulio ndani ya ukumbi huu na walioko nje ya ukumbi huu, wote dhamira yetu ni moja tu, kwamba tunatambua umuhimu wa Chama cha Mapinduzi kuwa imara zaidi, lakini uimara wake unavyoendelea kusaidia nchi yetu utaweza kusheheneshwa vizuri zaidi ikiwa na nguvu za kushiriki uchaguzi, lakini pia za kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa ufanisi, kama wana CCM, wapenzi, wadau wa Tanzania watashiriki katika kukichangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya kwa ufupi, sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe uzindue zoezi hili.
Ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan analielekea jukwaa sasa kufanya uzinduzi wa rasmi wa uchangiaji wa bilioni 100 mahususi kwa ajili ya kampeni. Yuko tayari Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa